Siku ya leo tutajifunza kuhusu namna ya kuingia katika msimu au majira mapya. Naweza ukasema mchungaji, msimu ni nini? Kwa maana ya kawaida kabisa, msimu ni kipindi fulani cha mwaka ambacho kina sifa maalum, au kipindi fulani cha mwaka ambacho kuna shughuli maalum inafanyika. Kwa mfano, tunajua kwamba kuna kipindi kinakuwa ni cha mavuno, kuna kipindi kinakuwa ni cha masika, lakini kuna kipindi ambacho kinakuwa labda matunda fulani yanapatikana kwa kipindi hiki. Inaweza ikawa ajabu mwezi wa 8 tukiona mvua inanyesha, si ndio? Kwa sababu hiyo ni misimu ambayo imeamriwa tayari na Mungu tangu mwanzo alivyoumba ulimwengu. Unless maybe kuna Elia somewhere alifunga mvua then mwezi wa 8 akaifungua. Okay, so kwenye msimu kiroho maana yake ni nini? Hiyo tulikuwa tunapata maana ya kawaida. Kiroho, msimu ni kipindi fulani maalum ambacho Mungu anataka kuleta badiliko katika maisha ya kiroho ya mtu ili kuleta athari chanya katika ulimwengu wa mwili. Msimu maana ya kiroho ni kipindi fulani ambacho Mungu anataka kuleta badiliko katika maisha ya kiroho ya mtu ili kuleta athari chanya katika ulimwengu wa mwili. Twende moja kwa moja kwenye Waamuzi 6:11 hadi 16. Tasoma. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni. Kabla ya hapa ilikuwa ni kipindi ambacho wana wa Israel walikuwa wametenda isivyo sawa mbele za Mungu. Mungu akawatia katika mikono ya adui zao. Lakini wakakaa kwa muda mrefu kwa Wamidiani. Wakakaa kwa kuteseka sana, lakini mwisho wa siku Mungu akasikia kilio chao na akaamua kushuka kuwasaidia. Kwenye kesi yetu hapa ni kama ambavyo sisi tunakuwa tumekaa kwenye vipindi fulani. Labda umekaa katika hali ya ugonjwa kwa muda fulani, umekaa katika hali ya dhambi kwa muda fulani, umekaa katika madeni. Lakini Mungu anarudi na kutuma malaika zake kama mstari unavyosema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Midiani. Hapo ni Gideon, na sisi tunaweza tukajifananisha na Gideon. Gideon alikuwa katika shughuli zake za kila siku kama ambavyo na sisi tuko katika shughuli zetu za kila siku ambazo tunafanya. Kama mnaona hapo anasema alikuwa anapepeta ngano ili kuificha machoni pa Midiani. Hata sisi kuna activities tunafanya, kuna shughuli tunafanya ambazo unajua kabisa hizi kuna namna ninakaa ili nisiweze kupatikana na adui zangu. Lakini Mungu amekuja kutangaza msimu mpya kwamba it is not the season ya kuendelea kuficha tena ile ngano ambayo ulikuwa unapepeta. Sio season tena ya kuendelea kuficha vile vitu ambavyo Mungu alikusudia wewe uvifanye kwa sababu unaogopa maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la kujifunza, haya majira mengine yanabadilika kama ilivyo amri ya Mungu. Kama alivyosema kwamba iwe jua ikawa jua, those seasons are constant. Lakini majira ama misimu ya kiroho yanamhitaji muamini. Kuna kazi unatakiwa ufanye. Mwambie jirani yako kuna kazi unatakiwa ufanye. Ni kweli kwamba Mungu anaweza akawanyeshea mvua watu wote, wenye haki na wasio haki. Hiyo inakuwa ni misimu ya kawaida. Lakini tunataka kuishi kwenye misimu ya kawaida? Kama tunataka kubadilika na kuingia kwenye msimu mpya kama ambavyo tumekuwa tukitangaziwa tangu mwaka umeanza, lakini kama kwenye Kairos Conference tumetangaziwa huu ni msimu mpya. Kwa hiyo leo nitakupa point kidogo za kukusaidia namna ya kuingia katika msimu mpya. Jambo la kwanza, kubali kuwa unapaswa kuingia msimu mpya. Tuko hapa kanisani, tuko watu mbalimbali. Mwingine anaweza akaona Maybe huu sio msimu wangu, labda huu ni msimu wa jirani yangu, mimi bado sana, ama in such a way tu bado hujagundua kwamba hili jambo la msimu linapaswa kutuathiri sisi wote. Sasa kwa nini ukubali kwamba unapaswa kuingia katika msimu mpya? Tutasoma Kumbukumbu la Torati 1:6 hadi 8. Kumbukumbu la Torati 1:6 hadi 8. Mungu alikuwa anawaambia wana Israeli, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mmekaa katika mlima huu vya kutosha. Mungu anaongea na kanisa la Destiny siku ya leo. Mmekaa kwenye hiyo situation kwa muda wa kutosha. Umekaa kwenye madeni kwa muda wa kutosha. Umekaa kwenye ugonjwa kwa muda wa kutosha. Umekaa kwenye kufeli, kwenye kesi kwa muda wa kutosha. Nena mstari unaofuata. Geukeni mshike safari yenu muende nchi ya milima ya Waamori. Naomba endelee mstari mwingine. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowapia baba zenu. Bwana Yesu asifiwe. So you have been in that situation for a very long time. Lakini Mungu leo anakuambia geuka. Umekuwa kwenye huo mlima in a very long time. Ondoka huko, usiendelee kukaa kwenye madeni. Mungu amepromise some other things. Angalia mstari wa 8 anakuambia nimekuwekea nchi mbele yenu. Ukiwekea nchi, nchi ina provide kila kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo kila kitu ambacho umekuwa unakikosa huko nyuma, katika utakapoamua kugeuka, ndivyo ambavyo utaweza kuvipata. Bwana asifiwe. Jambo lingine, sio lazima ukubali kupokea msimu mpya. Katika kitu Mungu alichokifanya hapa duniani, ameweka will. Nashindwa kusema kwa Kiswahili. Ameweka hiari. Yaani Mungu hawezi kukuamulia. Mungu anajua kabisa kwamba hii ni season mpya kwa ajili yako. Lakini Mungu hawezi kukuamulia sasa akakubeba wewe na mambo yako yote akaamua kukuvusha kama wewe mwenyewe hujaweka nia ya kutoka kwenye hiyo season. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mfano kwenye Luka 1:30. Wakati Yesu anakaribia kuzaliwa, malaika alimtokea Mariamu. Wote tunaifahamu hiyo story, si ndio? Malaika akamtokea Mariamu, akamwelezea kwamba kuna jambo linaenda kutokea na yeye ndo amechaguliwa kuwa mama wa Yesu ambaye ataukomboa ulimwengu. Lakini tunaona Mariamu alikuwa na jukumu la kukubali. Mariamu alisema iwe kwangu kama nini? Kama anavyosema. Kwa hiyo na wewe kwenye situation ambayo ulipo, ukiamua kukubali, ukaamua kabisa ukasema mimi Alpha leo nakubali kutoka kwenye hii situation, pale ndio ambapo ukiendelea mstari wa mbele zaidi, kuna sehemu inasema Mariamu akauliza, sasa itakuwaje hili jambo na simjui mume? Akamwambia Roho atakujilia kwa nguvu. Bwana asifiwe. Anasema malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika. Bwana asifiwe. Tuko kwenye mwezi wa Roho na nini? Na nguvu. Hivyo utakapokubali na utakavyomuuliza Mungu, mimi natokaje kwenye kesi hii? Roho Mungu atakwambia, atakujilia Roho Mtakatifu na nguvu ili uweze kuvuka kutoka kwenye hayo matatizo uliyokuwa nayo na kuendelea msimu mpya. Bwana asifiwe. Jambo lingine, ukikataa kuna hasara. Kuna hasara ya kukataa kuingia katika msimu mpya. Kama tunavyojua Mungu amekusudia kumbariki kila mtu. Tukisoma Luka 1:18-25, tuna story ambapo nadhani tunaifahamu. Yohana Mbatizaji alikuwa anazaliwa. Zakaria na mke wake walikuwa barren, walikuwa tasa kwa muda mrefu. Ikaja good news, kama ambavyo Kairos imekuja kukutangazia.
Kwamba you are about to get a baby. Unakaribia kupata mtoto. Lakini Zakaria hakuamini. Au aliamini? Zakaria hakuamini. Madhara yake, naomba uende mstari unafuata. Madhara yake, malaika akamwambia, rudi nyuma. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu huku yasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nadhani Zakaria tu alipata favor kwa sababu ilibidi Yohana aje kwa ajili ya mission, kukamilisha mission ya Yesu. Lakini kungekuwa hamna purpose, yani ilikuwa tayari Zakaria ameshapoteza ule muujiza. Kwa maana hiyo tunapaswa kuwa makini. Anayetuwezesha ni Mungu kuondoka kwenye hayo mambo tuliyokuwa nayo. Yawezekana wewe kwenye msimu uliopo kuna jambo lako halijatajwa, lakini wewe umeishi nalo kwa muda mrefu. Partake the grace ambayo Mungu ameiachilia kwenye madhabahu na uyasadiki na kukubali kwamba mimi napaswa kuingia kwenye msimu mpya. Jambo la pili, tunapokaribia kuingia kwenye msimu mpya, tunatakiwa kujitenga. Mwambie mwenzako kujitenga. Kujitenga maana yake nini? Sijasema ukae adui na watu. Lakini jitenge, pata muda wa kukaa na Mungu, muda wa peke yako. Wakati unakuja hapa duniani, you came alone. Ulivyokuja, Mungu aliwekeza vitu ndani yako. Ukiwa na crowd ya watu imekuzunguka, ukiwa na kelele nyingi zimekuzunguka, hutajua lile kusudi ambalo Mungu aliliumba kwako. Hutajua hata kama tayari huu msimu umekwisha kubadilika. Hutajua maono yako ndio yanatakiwa afanye kazi sasa hivi. Lakini ukijitenga ukakaa mbali kidogo, kama mfano Yesu wakati alienda kuomba, wakati anaelekea Calvary, alienda Gethsemane, lakini alienda na wanafunzi wake. Ila Biblia inasema alipofika, ni Mathayo 26:36, anasema akaenda nao. Baada ya kwenda nao, lakini akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Ule msalaba haukuwa wa Yesu na wanafunzi wake. Ule msalaba ulikuwa ni wa Yesu peke yake. Yesu alivyogundua kwamba mimi kusudi langu haliwahitaji hawa watu, japokuwa ninawapenda, japokuwa tuko karibu, lakini ketini hapa mimi nikafanyaje? Nikaombe. Same to you leo. Kuna kitu kinakusumbua, sio muda wa kuanza kumwelezea kila mtu, sio muda wa kuanza kuwaomba watu wakuombee. Jitenge. Mungu ni Mungu wa haki. Ukimpa Mungu muda atadili na situation yako. Mungu anasema ukinikaribia nami nitakukaribia na nitakuonyesha nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nashauri kanisa, kaa mahali pa kujitenga, tengeneza muda wako na Mungu, omba, Mungu atawasikia. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, tunapaswa kuomba toba, rehema na utakaso. Neno la Mungu kwenye Warumi 3:23 linasema wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hamna hata mwenye haki hata mmoja. Wote tumetenda dhambi, hatuna utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ni muda, yale mambo ambayo unaona kabisa unashuhudiwa moyoni mwangu kwamba hivi ni vikwazo, tubu. Damu ya Yesu ipo kutakasa, damu ya Yesu iko kuponya. Yamkini kuna mambo, kuna dhambi uliifanya hata miaka ya nyuma sana, lakini bado inakuhukumu. Leo damu ya Yesu iko mahali hapa kukutakasa. Mungu hayupo kukuhukumu daima.
Mungu ni, the Lord is compassionate. The Lord is gracious. Anataka kukuponya, anataka kukuondoa kwenye hayo maangamivu. Umekaa kwenye dhambi, ondoka huko. Usiendelee kuhukumiwa na shetani. Hakuna dhambi ambayo msalaba hauwezi kuiondoa. Jambo la nne, hatuwezi kuingia kwenye msimu mpya pasipo kuamini. Neno la Mungu kwenye Waebrania 11 inasema imani ni nini? Hajasema kwamba imani ni kuwa na hakika ya yale mambo unayoyaona. Umeona sasa nimepata kazi, ndio unaona mimi sasa naingia kwenye msimu mpya. Neno la Mungu linasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Na sisi tunatarajia kuingia kwenye nini? Kwenye msimu mpya. We must have that faith ili iweze kutuondoa hapa tulipo, kutupeleka sehemu nyingine. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kuwa vitu dhahiri. Bwana asifiwe. Ni kitu gani hicho ambacho wewe hukioni? Yaani kama Mungu aliita nuru wakati hakuona nuru, aliona giza. What is that darkness ambayo wewe unashindwa kuitamkia iachilie maisha yako? Bwana asifiwe. Tuwe na imani lakini tutamke yale mambo ambayo tunataka yatokee kwenye maisha yetu, ndiyo tunayopaswa kuyatamka. Bwana Yesu asifiwe. Usikiri umaskini kama unataka kuwa tajiri, kiri utajiri. Kiri vile vitu ambavyo Mungu anataka wewe uvipate, ndio uvikiri hivyo. Don't dwell on your situations forever. Bwana asifiwe. Jambo lingine anasema kwamba kwenye Luka anasema kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Labda umekuwa tasa, unahitaji mtoto. Kwa Mungu yote yanafanyaje? Yanawezekana. Umefeli mitihani, sasa hivi upo kwenye kipindi cha kurudia. Kwa Mungu yote yanawezekana. Umefeli kwenye ndoa yako, kwa Mungu, Mungu anaweza kurestore tena hiyo marriage. Bwana asifiwe sana. Jambo la tano ni ukiri chanya wa neno la Mungu. Hakuna namna tunaweza tukaingia kwenye msimu mpya pasipokuwa na neno la Mungu ndani mwetu. Lakini lile neno lisibaki tu kuwa andiko, lisibaki tu kuwa scripture. Lile neno linapaswa ligeuke, livae utu, liwe lile jambo ambalo wewe unataka liwe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 18:20 hadi 21. Kuna ukiri wa aina nyingi. Unaweza ukawa unakiri motivations ambazo sio mbaya, ama unaweza ukawa una ukiri lakini ni ukiri hasi. But today I urge you uwe unakiri vitu chanya. Mithali inatuambia tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mara nyingi tunarukaga tunasoma huu mstari wa pili, mauti na uzima upo katika uwezo wa ulimi, lakini hapo nyuma tumeona kabisa tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Hebu muulize jirani yako, we tumbo lako limejazwa nini? Eh? Tumbo lako limejazwa nini? Ukilinganisha maneno unaongea from morning to evening, umejazwa nini? Eh? Utashiba mazao ya midomo yako. Kwa hiyo kama kuna sehemu unapungua, ukijitathmini wewe mwenyewe, kama kuna sehemu unapungua, angalia vitu gani unavifeed kwenye maisha yako. Sasa watu wa Kiswahili wasinielewe vibaya. Sio vibaya kutumia misemo ya Kiswahili, lakini labda Purity, mimi nikikwambia aliye juu mgoje chini, mimi inanisaidia nini kwenye maisha yangu? Eh? But there's the word of God. Isaya 52:13-15. Tazama, Mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijakungoja chini. When you have the word of God, neno la Mungu linavaa mwili. Kwa hiyo unavyotamka kwamba nitakuwa juu, sio misemo ya Kiswahili, automatically neno linageuka, linakuvaa, unakuwa wapi? Unakuwa juu. Ni tofauti tu ya muda, lakini hilo neno lazima litakuja kutimia, kwa sababu neno la Mungu ni amina na kweli. Bwana asifiwe. Jambo la sita, ingia ama chukua hayo majira kwa nguvu. Yaani usifikiri shetani anafurahi sana unavyotangaziwa kwamba huu ni msimu mpya ama haya ni majira mapya. Pengine kuna vitu watu walifanya mpaka wewe ukao kwenye huo msimu ambao uliopo sasa hivi. Sasa wewe unataka kutoka but you are calm. Hamna kitu unachokifanya zaidi ya kusherekea tu, naingia msimu mpya, naingia msimu mpya, lakini hakuna hatua yoyote unayopiga. Marko 3:27. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu ambavyo wewe unavihitaji haviko loose kwenye air hivi kwamba wewe unaenda tu unavigrab unavichukua. Hivyo vitu vipo kwa watu, lakini labda ni watu ambao hawastahili kuwa navyo. Usipokuwa na nguvu za kumfunga huyo mtu, there's no way utapata haki yako. Kwa hiyo tuwe na nguvu za kuweza kuingia pale ambapo tunataka kuingia. Unajua kabisa labda watu wanakudhulumu nyumba yako. Huwezi kukaa tu unasubiri Mungu ajibu maombi. There are things ambazo unatakiwa ufanye. Bwana asifiwe. Lakini hapa kwenye kuchukua kwa nguvu, we are dealing with two things. Jambo la kwanza, tuna deal na sisi wenyewe. Jambo la pili, tuna deal na nguvu za giza. Sisi wenyewe kwa maana gani? Pengine umekuwa kwenye hiyo situation uliopo kwa muda mrefu kiasi kwamba hiyo hali imekugeuza fikra mpaka unajiona mimi ni mgonjwa tu, mimi ni wa kufeli tu, ama mimi ni wa madeni tu. Neno la Mungu kwenye Wakorinto wa pili 10:5 inasema, tukiteka nyara kila kinachojiinua dhidi ya elimu ya Mungu. Dhidi ya elimu ya Mungu ni ipi? Kama hivi Mungu anataka kututoa kwenye majira tuliopo kutupeleka majira mapya, lakini akili zetu bado zina uzamani. We remember the Israelites wametolewa utumwani, lakini vitu wanavyokumbuka ni nyama. Unaweza ukacheka, lakini wewe kumbuka Mungu akikutangazia mpya msimu mpya, wewe unafikiria nini? Maybe Mungu anataka kukupa ndoa, but here you are, una picha za ex wako. Bado unafikiria namna alivyokuumiza. Tunapoamua kualign na neno la Mungu, kuingia kwenye msimu mpya, we put down our thoughts. Our minds zinatakiwa ziwe renewed. Siku hata siku, fahamu zetu, fikra zetu zinageuzwa kuwa mpya ili tuendane na kile ambacho Mungu anakisema. Lakini jambo lingine nilisema Ijumaa, Mathayo 11:12, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu huuteka. Bwana asifiwe.
Kama una nguvu huwezi kuteka ufalme wa Mungu. Siongelei misuli, siongelei sauti ya kukaza, eh? I am speaking kuhusu nguvu za rohoni. Jijenge. Watu wakikuona they see you calm, lakini huku ndani wewe ni jitu. As our father says kwamba hapa anatengeneza majitu, usikubali wewe ubaki nyuma. Kuwa na nguvu ili uweze kuattack pale ambapo vitu vyako vimechukuliwa, pale ambapo haki yako imechukuliwa. Usikae ukatulia. Kuwa na nguvu za kuweza kupambana kuzirudisha, kurudisha. Our God is a God of restoration. Lakini hata shuka tu yeye mwenyewe, wewe mwenyewe you are supposed to act. Umeshalisikia hili neno, you are a candidate ku act kwenye hili neno. Bwana asifiwe. Jambo lingine nilisema kabla ya nguvu za giza, tunatakiwa tuwe na mindset ya Joshua and Caleb. Tunajua katika Hesabu waliotumwa kwenda kuipeleleza ile nchi walitumwa ngapi? 12. Lakini wawili tu ndo walijua kwamba wanaingia kwenye msimu mpya. Unafikiri wakina Joshua na Caleb hawakuwaona wale watu ambao wanatisha? Si walienda wote sehemu moja? Walienda njia moja. Kama wale waliona watu wakajiona wao kuwa mapanzi, hata wakina Joshua waliwaona wale watu. Lakini hawa walikuwa na mtazamo wa tofauti. Ndio huo mtazamo siku ya leo Mungu anataka mtu wa destiny uwe nao, kwamba it doesn't matter economy ya Tanzania ikoje sasa hivi, lakini wewe unaweza ukawa tofauti. Kama ambavyo Joshua na Caleb walikuwa, wewe unaweza ukawa tofauti. Usikubali kukaa. Mnaona wale 10 ndo walikuwa wengi. As I spoke, nilivyoongea nyuma hapo nilisema kwamba kuna jambo la kujitenga. Umeona wale 10 walikuwa wengi, lakini angalia ripoti yao. Bado walikuwa wanataka kuendelea kubaki kwenye majira, kwenye msimu wa zamani. Lakini hawa waliona kile kitu ambacho Mungu anataka kukifanya. Ndivyo ambavyo wakaweza kupeleka ripoti nzuri, maana Mungu alitaka wafike katika nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine, wote tunajua Waefeso 6 mstari wa 10 na kuendelea. Unasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Tunapoenda kwenye msimu mpya, lazima kuna nguvu za giza zitajiinua. Zinaweza zilikuwepo, lakini zikawa zimetulia, kwa sababu bado ulikuwa hujatangaziwa kwamba huu ni mwaka wa Bwana uliokamilika, uliokubalika. Labda ukuwa umetangaziwa kwamba unatoka kwenye madeni, ukuwa umetangaziwa unatoka kwenye kufeli. Sasa lazima tunategemea reactions kutoka upande wa pili, kwa sababu ufalme ni vita. Sasa neno la Mungu linasema tuzivae silaha zote za Mungu ili kuweza kupinga hila zote za nani? Za shetani. Silaha za Mungu zimeorodheshwa pale, utazisoma kwa muda wako. So lazima tuwe aware kwamba kuna vitu vinaweza vikainuka. Hatutakaa tusubiri wa attack, tutaenda kwao suddenly. Jambo lingine, tunapotarajia kuingia kwenye msimu mpya, fanya kile kitu hujawahi kufanya. Luka 5:4.
Wote tunajua kuhusu hii story. Simon alikuwa anavua then hakupata samaki yeyote. Bwana asifiwe. Lakini Yesu akafika akamwambia, na alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simon akajibu akawaambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Tunaposema fanya kile kitu ambacho hujawahi kufanya, wakati Yesu anamwambia Simon amekaa usiku kucha hajapata chochote, maana yake hajapata chochote. Yesu amekuja anamwambia Simon, tweka mpaka kilindini utapata nini? Samaki. Simon, kama wewe ulivyo sasa hivi umetangaziwa msimu mpya, unaanza kumwelezea yule mtu, mimi lakini haya madeni yataishaje? Mimi kodi nitaipata wapi? Mimi mume nitampata wapi? Unaona? Lakini Mungu hakutaka hicho kitu. Ilikuwa tu ni kitu cha kuobey. Anayetenda ni Mungu, anayehamisha watu kwenye msimu mpya ni Mungu, sio wewe. Wewe tayari umeshakaa kwenye hiyo situation muda mrefu, huna haja tena ya kumwelezea Mungu, huna haja tena ya kuwaelezea watu wengine kwamba niko hapa, niko hapa muda mrefu. We all know the story ya yule alikaa miaka 38. 38 kwenye kitu hicho hicho. Unaweza ukaona ni jambo la ajabu, lakini wewe ni kitu gani ambacho umekaa muda mrefu, pengine haijafika 38, lakini umekaa kwenye nini hicho muda mrefu ambacho hutaki kutoka? Ni kitu gani hicho ambacho unatangaziwa msimu mpya lakini we bado umeving'ang'ania? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu mara nyingi limetuambia tusiogope. Najua kuna mambo yanatisha kuanza upya ama kurekebisha kuingia kwenye msimu mwingine. Lakini kama ambavyo siku ziko 365, hivyo hivyo neno la Mungu kuhusiana na hofu limeongea mara 365. Usiogope. Usiogope. Kwa maana kama utakuwa makini, siku zako zote unaweza ukaanza na neno usiogope Alpha. Usiogope, utavuka. Sio mimi ninayesema, ni Mungu ndo aliyokuambia usiogope. Lakini ni mwezi wetu wa roho na nguvu. Tumeshavikwa uweza, tumeshavikwa nguvu. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Kwa nini bado unataka kuendelea kubaki kwenye hiyo hali ambayo inakusumbua? Bwana Yesu asifiwe. Toka huko. Mwambie jirani yako atoke huko alipo, aingie msimu mpya. Jambo la mwisho tunalopaswa kufanya tunapotaka kuingia kwenye msimu mpya, mlilie Bwana. Jiambie nafsi yako, taja jina lako, sema Alpha, mlilie Bwana. Hapa wanaume watakuwa wananishangaa. Kwa mnasema na hii inatuhusu na sisi. Aha.
Ikiwa ni jambo linahusu maisha yako binafsi, mahali pekee na pasalama pa kulia ni kwa Mungu. Kwa sababu Mungu anakuelewa hata yale mambo ambayo huwezi kuyatamka. Mungu anaelewa hata yale machozi ya hadharani na ya sirini. Lakini unaweza ukaniletea mimi sijaelewa. Lakini mbele za Mungu we cry. Ukipata tatizo haukai tu, unasubiria jambo likukute. Kwenye Daniel 10:12 anasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli. Naomba tusome wote. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotia ufahamu, maana yake nini? Tumegundua na tumekubali kwamba we are entering a new season. Tukishajitia ufahamu, tunajinyenyekeza mbele za Mungu. Kujinyenyekeza kivipi? Kuomba. Maana hatuna msaada mwingine zaidi ya Mungu. Malaika akamwambia, maneno yako yalisikiwa. Hata leo Mungu anaongea na kanisa la Destiny. Maneno yako yanasikiwa. Maneno yako yatasikiwa. Chochote ambacho utamuomba Mungu kutoa kwenye hii season, kukuvusha kwenye season nyingine, Mungu atasikia na atatuma malaika kwa ajili ya maneno yako. Kwa hiyo unapokuwa kwenye situation, usikae ukasubiri lolote likupate. Kipindi fulani Daudi na wenzake walienda kwenye vita Ziklag. Waliporudi walikuta mji wote hamna kitu. Walilia. Neno la Mungu linasema walilia mpaka wakawa hawana nguvu tena. Yaani hata hizo nguvu za kulia hazipo tena. Labda upo kwenye hiyo situation, yaani umeshalia mpaka hutaki kulia tena. Lakini baada ya kulia unafanyaje? Lakini wewe pia huo unalia kwa nani? Binadamu hana msaada wa kukupa. Utalia atakucomfort, pengine anataka kukusaidia lakini hana uwezo. Anayehamisha majira ni Mungu. God is our rewarder, not man. Bwana ndiye fungu letu. Mungu ndiye anaweza kututoa sehemu mpaka anatupeleka sehemu nyingine. Japokuwa anatumia watu, lakini we don't cry unto men. Tunalia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Esther alipoambiwa habari za Wayahudi wanaenda kuangamia wote. We all know Esther alifanyaje, si ndio? We all know Esther aliitisha maombi ya kufunga na kuomba. Wakamlilia Mungu kulingana na situation yao. Na Mungu akafanyaje? Akajibu. Mungu ni mwaminifu. Hakuna sehemu kwenye neno la Mungu watu walimlilia Mungu, Mungu akanyamaza tu. Hakuna. Tunajua kuhusu watu wa Ninawi. Waliambiwa kuhusu habari za Mungu na namna ambavyo wanakuja kuangamizwa. But they cried. The whole nation, mpaka mifugo walifunga, wakamlilia Mungu. Mungu si aliwasamehe? Lakini wewe kwenye situation yako, kwa nini unachukulia kawaida? Kwa nini unakaa mabaya ya kupate? Kwa nini unasubiri mpaka ufukuzwe kwenye hiyo nyumba? Eh? Kwa nini unasubiri mpaka ufukuzwe kwenye hiyo ndoa? Cry. Call unto God. Mungu anajibu. Bwana asifiwe.
Kipindi fulani nimepata tu neema ya kushare ujumbe, lakini kiuhalisia wa ambacho tumekipitia. Kipindi fulani nyumbani kwetu tulikuwa tu vizuri sana kiuchumi, lakini suddenly vitu vikaanza kuisha. Unajua ukiwa na kazi unaweza ukachukua mkopo, si ndio? Lakini una uhakika ile kazi itakuwepo hadi kesho, ila mkopo bado unafanyaje? Unakuwepo. So wazazi wangu walikuwa na mkopo, ghafla kazi ikaisha, na kitu ambacho walikuwa wamekiweka rehani ni nyumba. Wakashindwa kulipa. Benki ikawa inataka kuuza ile nyumba. Siongelee kitu nilichohadithiwa, mdogo wangu yuko pale anajua. Tulipewa makaratasi, lakini magari ya matangazo yakawa yanapita kwamba hii nyumba inauzwa Jumatatu kwa mnada. Yaani tunaelewa hilo feeling ambayo tumepitia. Unaweza ukaelewa ni namna gani hicho kitu kinaumiza. Hujaiba, ila situation imetokea kama ambavyo inaweza ikakutokea wewe leo, kama ambavyo labda wewe sasa hivi upo kwenye hiyo situation. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na mambo mengine kadha ya kadha yakatokea, kukawa na kesi ambazo haziishi. Mimi sijapata kazi, wazazi wangu wakatolewa kazini. We were in a very hard situation. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. When you cry unto God, nilikuwa mdogo, sijui hizo nguvu nilizipata wapi na ujasiri. Nilimwambia babangu hii nyumba haitauzwa. Unasema hivyo while watu wanazunguka mtaani na wameshabandika kwamba hii nyumba inaenda kuuzwa Jumatatu. Tukaingia kwenye maombi, tumefunga wote, omba, lia. Sijui unanielewa? Tukamwomba Mungu. Mungu akatafuta namna, akatuchomoa kule. Sio kwamba hatukuwatafuta watu. Tuliwatafuta watu, pengine hawakuwa na uwezo wa kutusaidia. Ndio maana tangu mwanzo nilisema mkimbilie Mungu. Mtu naye anakuwa na mambo yake, tunaelewana. Lakini pia mtu anaweza akawa anatamani kusaidia, lakini hajapewa hiyo neema ya kusaidia. Maybe God wants to refine you. Eh? Mungu anataka kupeleka msimu mpya, hataki uwe na vile vitabia vya zamani vya kushikilia vitu. Unashikilia hiyo nyumba, unashikilia magari, unashikilia vitu. Mungu anataka kukupa zaidi. Labda usikii, ndo maana anakupitisha kwenye hiyo situation. Bwana Yesu asifiwe. When you cry unto God, Mungu ana namna yake. Mungu hatashuka, lakini atatumia watu. But you asked God. You did not ask men. Kwa hiyo siku ya leo una kesi. You have been there for a very long time kwenye hiyo kesi. Leo mwambie Mungu, leo ni mwisho. Leo ni mwisho wa kukaa kwenye hiyo kesi. Una madeni, wewe usiwaze atalipwaje. Na pia sio mwanzo wa kujihukumu tena, kwa nini nilikopa. Umeshaingia, yani sasa hivi umeshaingia huko kwenye nini? Kwenye madeni. Sio mwanzo tena kuanza kurudi nyuma, Kujiuliza labda ningetumia hela vizuri. Huna hiyo room ya kucorrect. Lakini we have a merciful God. Mungu ambaye anaweza kusamehe hata pale ambapo fahamu zetu zilitupeleka vibaya, lakini Mungu anaweza kutusamehe. Mungu anaweza kutupa mwanzo mpya. Mungu anaweza kutupa msimu mpya tena. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kukaa kwenye hiyo situation muda mrefu. Mimi nilikaa miaka 8 sina kazi. Sio kwamba sitafuti, natafuta sipati. Lakini when I prayed nikasema hii kitu haitakuja kujirudia tena kwa mtoto wangu, kwa yoyote anayenihusu. Leo chora mstari, usikubali hivyo vitu vikutese. Usikubali kukaa kwenye hizo situation. Labda ni kwako, ni kwa wazazi wako, ni kwa ndugu zako, ni kwa mtu yeyote ambaye anakuhusu. Don't agree. Labda umefiwa, huna wazazi, huna mwenza. Hawa watu wameshaondoka, kubali. Watu wameshaondoka, hawatarudi. Kubali na muamini Mungu akupe hatua nyingine. Mungu hajaishiwa majira. Mungu hajaishiwa majira kwamba ilitakiwa utembee na mume wako miaka yote. Ameshaondoka, kubali. Usikae na uchungu, usikae kujihukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kuingia majira mapya. Kwa hiyo siku ya leo nilitamani tujifunze ya mambo. Tunaingia msimu mpya. Usibebe mizigo. Na usijali sana haya mambo yatatokeaje. Usijali sana hivyo vitu vitafanikiwaje. Ndio maana kuna Mungu. Mungu mwenye nguvu zote. Nguvu zote, maana anaweza akakutoa kwenye mambo yote kwa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe.